Luke chapter number 19 at the verse number 30. Luke 19 verse number 30. Luka ni kitabu cha tatu katika New Testament. Tunasoma sura ya 19 mstari kuanzia wa 30. Alikuwa kwenye zero grazing na tujui kama alikuwa anakula or not. Sherehe ikawa iko karibu mno ya kula tena mikate isiyotiwa chachu. Jesus akachukua mwanafunzi wake mmoja akamtuma akamwambia, "Nenda ukanifungulie punda utakayemwona in that village." Na Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wakakimbia, wakaambiwa ukifika kuna mtu atakuambia mbona unamfungua, waambieni ya kwamba Jesus anamhitaji. Mwanapunda alikuwa amefungwa. Namba one, ukisikia jina punda ni mtu ambaye anabebeshwa mizigo mizito, anatumikishwa. So alikuwa amefungwa akiwa anasubiri siku ifike ambapo hiyo siku ni ya kubebeshwa mizigo mizito. Bible yangu inaniambia kwamba huyu alikuwa ni mwanapunda, na huyu mwanapunda tunayoongelea habari zake, huyu mwanapunda tunayesema habari zake, alikuwa amefungwa. Kuna watu nimekuja jioni ya leo, yani wamekuwa kwenye vifungo kama vile mwanapunda. Punda alikuwa kazi yake anasubiri kubebeshwa mizigo. Hata kuna watu wanasubiri ubebeshwe mizigo ya mateso, kuna watu wanasubiri ubebeshwe mizigo ya kuonewa, ubebeshwe magonjwa. Mwanapunda alifungwa akingojea, alikuwa anangojea nini? Kazi ambayo iko mbele yake. Kuna watu mko hapa mmefungwa na mnasubiria mateso yenu. Baba amenituma nikuambie, kama vile alituma mwanafunzi akawambia nendeni mwafungue, ndivyo Mungu amenituma nikuambie ya kwamba leo ni siku yako ya kufunguliwa, maana kulikuwa na celebration mbele na lazima punda afunguliwe. Ninaamini yule punda kama alikuwa amenunuliwa, alikuwa anawekwa, maana kuna celebration, si ya kwamba achinjwe, lakini alikuwa amewekwa because kuna vile atabebwa bebwa, kuna vile atatumikishwa. Nimekuja nikuambie, wakati wengine wanapanga kukutesa, Yesu anapanga kukutumia. Maandiko anasema ya kwamba wakaenda wakafungua yule mwanapunda. Walipofungua mwanapunda, Bible yangu inaniambia kwamba wakaulizwa unampeleka wapi? Yaani watu wamekufunga na wataki ufunguliwe. Kuna watu wanakuuliza unaendaga wapi? Kuna watu wanakuuliza unaenda kufanya nini? Umefunguliwa wewe, songa mbele. Maandiko anasema akafunguliwa mwanapunda. Walipomuuliza wakaambiwa Jesus wants it, wants him. Na mimi nimekuja nitangaze, Yesu anakutaka kutumie, Yesu anataka kubariki, Yesu anataka kupe kazi, Yesu anataka kuinue, Yesu anataka kupanue. Nimekuja nizungumze na mtu leo, Yesu anataka kupeleke viwango vya juu, Yesu anataka kupeleke viwango vya juu zaidi, mahali ambapo hujawahi kanyaga. Yaani punda amefungwa na ajui kuwa amefungwa, akiona kwamba mahali alipo ni sawa, kumbe alikuwa amefungwa. Nimekuja nitangaze siku ya leo, kifungo chochote ulifungwa leo kinafunguka. In the mighty name of Jesus Christ, ninatangaza vifungo vinakatika, ninarudia vifungo vinakatika.
Kifungo ambacho punda alifungwa nacho kikakatika. Ni nani angejua punda angepandwa na Jesus? Na kabla punda apandwe na Jesus, watu wakatoa nguo zao wakampea punda. Yani wapi punda anapewa nguo na maleso zinapewa, inawekwa kwenye barabara. Yani punda hata kanyaga tena kwenye barabara ambayo imejaa mawe na miiba, manguo zikapangwa kwenye barabara ili Yesu aanze kupita. Angalia vile anatengenezewa barabara apite, angalia vile anapokelewa kwa shangwe na furaha, kwa sababu amembeba Jesus. Kutoka leo jua umebeba Jesus. Kuna watu watakupokea kwenye hiyo kampuni, kuna watu watakupokea kwenye hiyo biashara, kuna watu wataipokea huduma yako, kuna watu watapokea kazi yako. I came to declare today, mambo yako yanaanza kubadilika kama vile ya punda. Huyu ni punda ninamuona, na punda mwenyewe ndio huyu, anaingia akishangiliwa, watu wanainamisha vichwa, watu wanainama wakisema haleluya, haleluya. Imefika season ambayo watu watasema atukuzwe Bwana Yesu, atukuzwe Bwana Yesu. Anatukuzwa akiwa wapi? Ako juu ya punda. Anatukuzwa akiwa wapi? Punda ni mtumishi, ako juu yako. Unapoingia kwenye hiyo biashara, watu wanasema ashukuriwe Bwana Yesu. Sio wewe tu wanakuona, wanaona Yesu ako kwako, wakaona Yesu juu ya punda. Punda akapata jina kwa sababu ya Yesu. Hakuna mtu anaenda kupata jina ni kwa sababu ya yule umebeba, naye ni Jesus Christ. Watu ambao kutarajia wangekuheshimu, ninaona wanaenda kukuheshimu. Watu ambao kutarajia ya kwamba wangekupenda, wanaanza kukupenda. Ninatangaza siku ya leo, hiyo neema inakuja juu ya mtu yoyote aliye chini ya upako wa aina kama hii, in the mighty name of Jesus Christ. Wewe uliyeng'ang'ana na pesa ukasema sijui ni maisha gani haya ambayo ninaishi kwa hii town, Mungu anafanya njia kwako. Punda, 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 punda na beba Jesus. Instantly amefunguliwa, anaenda kubeba Jesus. Watu wanafunguliwa leo, wanambeba Jesus. Ukipata Jesus umepata kila kitu. Ukipata Jesus umepata ndoa. Ukipata Jesus umepata kazi. Ukipata Jesus umepata business. Ukipata Jesus umepata huduma. Ukipata Jesus umepata watoto. Ukipata Jesus milango ya pesa inafunguka. Ukipata Jesus watoto wako wanasoma. Ukipata Jesus kansa itaonekana. Ukipata Jesus unasema pressure na mauti ya mara kwa mara haiwezi kaonekana. Nimekuja niseme kuna mabadiliko ambayo inaanza leo kwa maisha yako, maana punda amefunguliwa. Alikuwa anaitwa punda, hataitwa punda, anaitwa mtumishi. Ninasema jina lako linabadilika. Sijui kama unaamini, lakini nimekuja na ujumbe leo. Hautakuwa mtumwa wa wanadamu, utatumikia Mungu na utabarikiwa. Yaani wanadamu waliozoea kuona punda ambaye ni wa kufungwa fungwa, wanaona tena huyo punda anabeba Jesus na wanamheshimu. Watu wanaenda kukuheshimu because of what is about to happen. I came to declare today ya kwamba historia yako from today inaenda kubadilika. Kama ni wewe, chapia Yesu makofi. Nasema kama ni wewe, chapia Yesu makofi, maana vitu vinavyoenda kutendeka sio vitu vya kawaida, ni vitu vikubwa ajabu, ni mambo makubwa ajabu, ni mambo mazito ajabu. Yani vitu kwa unaweza kufanya na watu walikuwa na kupita Angekuwa ng'ombe kwa zero grazing, inamaanisha amewekewa limit. Limit uliyowekewa inavunjwa leo. Limit ya pesa, limit ya ndoa, limit ya kazi, limit ya biashara. Eti wewe ni wa 500, ukipata 1000 miezi 3 upati pesa. I have come to declare, tunakata kamba iliyokufunga, tunakata kamba iliyokufunga, tunakata kamba iliyofunga mapato yako, tunakata kamba iliyofunga huduma yako, tunakata kamba. Ninasema iliyofunga wewe usifurahie ndoa, tunakata kamba inaishia usitumikie Mungu kwa furaha, tunakata kamba inayosababisha uishi kwa magonjwa, tunakata kamba inaleta mauti kwa boma yako, tunakata kamba inasababisha usiwe na watoto, tunakata kamba in the name of Jesus Christ. Ujumbe wa leo ni ya kwamba tunakata kamba. Ukiulizwa na mtu tunahubiri nini, ni kamba inakatwa. Yesu amenituma nikate kamba iliyomfunga punda, hiyo kamba inakatwa. Sijui kama unaamini, iliyofungia pesa yako, tunakata kamba in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hiyo kamba ambayo imekufungia leo inakatwa, katwa, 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 inakatwa, katwa, inakatwa, katwa, iliyofungia kazi ya mikono yako. Baada ya ibada hii, pokea simu ya kazi, pokea simu ya wateja, pokea simu ya baraka, pokea simu ya neema, pokea simu ya milango zimefunguka. Yani kuna simu naenda kuipokea, ni ya baraka ya mwezi huu, na sio ya habari mbaya. Ninaona watu wakipokea simu, na hii simu ambayo itapigwa itakuwa ya habari njema. Ninazungumza na mtu leo ambaye atapokea simu ambayo ni habari njema. Habari njema inakuja kwako. Kuna malaika anatumwa, atatembelea mtu, anakuja na habari njema, habari njema ya mwezi huu. Maana leo nimekuja kutangaza kila kamba, kila minyororo ambayo wamekufunga kwa miaka na mikaka inakatika. Ninapozungumza hivi, kama uko na mtu mgonjwa, ndio huyo anaanza kupona. Kama uko na mtu anateseka, ndio huyo anafunguliwa. In this altar, nikiwa hapa, habari njema inakuja. Nasema simu ndio hizo zinapigwa, simu za habari njema. Nasema leo hii nimekata kamba ya mateso. Utalibeba ili neno likuwe lako. Neno la Bwana ndilo liliweza kutengeneza mbingu na nchi. Utalibeba neno litakusaidia, utalibeba neno litakuinua. Naye kamba ikakatwa, akambeba Jesus. Kamba za wachawi zinakatwa, kamba za waganga zinakatwa, kamba za washirikina zinakatwa. Nimelileta neno la Bwana, Luka 19:30. Yesu akabebwa na punda, hakubebwa na gari, hakubebwa na farasi, akabebwa na punda.
Mimi ni wewe, ningeanza kuomba tayari na kumwambia Bwana, this is my word. This is my word. Hili ndilo neno langu Baba ambalo umelituma kwangu, umelituma nifunguliwe, umelituma nikombolewe. Neno rahisi sana. Maandiko anasema Yesu alipofika akiwa kwenye punda akalia sana, maana aliona mji lakini mji haukuelewa. Yesu akasema, ole wenu mungalijua wakati wa kujiliwa kwenu umefika, wakati wa baraka yako umefika, wakati wa neema umefika, wakati wa kibali umefika. Ni nani ambaye ataomba? Ni nani ambaye atamwita Bwana dakika ndio hii? Ni nani atamwambia Bwana, I know it is my time, it is my time of visitation, it is my time of rising up, it is my time of expanding, it is my time of serving God, it is my time. Akasema mungejua ni wakati wenu wa kujiliwa na Masihi, ni wakati wako kupata kazi. My Jesus, my Father, ndipo neno linasema mungelijua ni wakati wenu, wakati wenu ukifika umefika, haijalishi, lakini ikifika wakati wako, wakati wako wa kujiliwa umefika, wakati wako wa kuinuka umefika, wakati wako wa kupanuliwa mipaka. I came to declare it is now your time, it is now your time, your time to rise up, your time to expand. Mungejua ni wakati wako kwa mtu. Mungu anaachilia neema kwa mtu, Mungu anaachilia kibali kwa mtu. Kuna anga ya mtu inabadilika, kuna maisha ya mtu inabadilika, kuna historia ya mtu inabadilika, kuna jina la mtu linabadilika. Leo ni siku yako, haijalishi umepitia nini, lakini Mungu anabadilisha hali yako, Mungu anabadilisha jina lako. I came to declare your season has come. Your season has come. Hata kama walikupangia nini, leo tunaipangua, leo tunaipangua in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Omba ukimaanisha, mwambie Bwana, niko tayari. Mwambie Bwana, niko tayari, nahitaji neema yako Baba, nahitaji kibali chako, nahitaji neema yako my Father, nahitaji uwezo wako Baba, nahitaji ukanitembelee tena, nahitaji ukanitembelee siku ya leo, in the mighty name of Jesus Christ. Bila wewe siwezi, ni kweli sitaweza bila wewe, lakini kwa msaada wako najua ninaweza, kwa msaada wako najua ninaweza. Baba nisaidie, Baba nishike mkono, Baba nitawale. Na kuhitaji jemedari wa vita, na kuhitaji Mungu unayeweza, na kuhitaji Mungu unayeweza, na kuhitaji Mungu unayeweza. Badilisha historia yangu, badilisha maisha yangu, badilisha jina langu. Natamani ukabadilisha maisha yangu, natamani ukabadilisha maisha yangu. Zungumza na Bwana, mwambie Bwana, badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu.
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana. Oh, Yesu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Mikono tunainua tukisema ni wewe, ni Ni Bwana wa mabwana, stahili kuabudiwa, nastahili ewe Yesu,
Wastahili kuabudiwa, unastahili,
umetenda mema
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, unastahili,
Baba, tumekuja kwako, Bwana wa mabwana,
unastahili unastahili ewe Yesu, wastahili kuabudiwa, unastahili,
nanyenyekea mbele zako Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, oh Baba, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
unastahili unastahili wastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, unastahili
La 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 la.
wastahili
Oh my Father, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
unastahili, unastahili unastahili wastahili kuabudiwa, unastahili.
Toa hizo viti taratibu. Asha moja tu, hatuhitaji watu wengi. Atoe hizo viti. Watu wengine inua mikono juu. Inua mikono juu, wale wengine wote inua mikono juu. Inua mikono juu. Songa mbele. Songa mbele. Seme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali mimi nashukuru.
Niseme nini Bwana?
Oh,
Niseme nini Bwana?
oh Baba.
Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru.
Niseme nini Bwana?
Oh,
Niseme nini Bwana?
oh Baba,
Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
hapa nimefika mimi kwa sababu yako Baba. Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru. Katika jina la Yesu, leo hii ninaifuta, ninafuta, ninafuta katika jina la Yesu. Sema, wanaonionea bila sababu, leo hii malaika Mikaeli akawashughulikie katika jina la Yesu. Waliosema hawatalala mpaka waniangushe, ninatangaza sitaanguka. Mimi ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu. Ndoa yangu, kazi yangu, huduma yangu haitakufa, itaendelea, itainuka. Leo hii ninatoka kwa zero grazing kwa jina la Yesu. Hapo niliwekwa, ninakata kamba, ninakata kamba, ninakata kamba, kamba za madeni ninakata, kamba za uchawi ninakata, kamba za uganga ninakata. Wengine mlipozaliwa mliwekewa mairizi, mlifanyiwa maagano, mlinyeshwa madamu, mkaingizwa kwenye maagano. Leo nataka tukate kamba. Sema na sauti yako yote, kwa jina la Yesu. Sema tena, kwa jina la Yesu ninakata kamba. Roho Bwana ananishuhudia, hata kuna wengine wako hapa, wakati mama zenu wamewabeba kwenye tumbo, kuna vitu walipewa wakunywe, na ilikuwa ni maagano fulani ikiwa ndani ya tumbo. Leo tunatangaza hata ile ilifanywa Kwenye tumbo leo tunakata, leo tunakata. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninakata, ninakata kila kamba walionifunga tangu nikiwa tumboni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wengine mmeandikiwa familia yenu, kila mtu anakufa na kansa, kila mtu anakufa na presha, kila mtu anakufa na sukari. Anything ilipangwa kwenu, weka mikono juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Kama sijakuambia songa mbele, kuja hapa. Father, in the name of Jesus. Hiyo kamba ilikushikilia inakatika, inakatika. Nimeambiwa nikate hiyo kamba, usonge mbele. Naachilia uwezo wa Mungu usio kawaida juu yako. From today natangaza new beginning, natangaza mwanzo mpya kwako, natangaza mwanzo mpya kwako, natangaza mwanzo mpya kwako in the name of Jesus. Kamba za kichawi, kamba za kichawi nazikata, kata kwako katika jina la Yesu, jina la Yesu. Katwa na naita kwa upanga, nachukua upanga, ninakata, ninakata. Upanga ni neno la Bwana, na Yesu amesema akate hiyo kamba. Leo tunakata kamba hiyo. Kamba uliwekewa usiendelee, hiyo kamba mliwekewa msiinuke, leo tunaikata, leo tunaikata, leo tunaikata. Mara ya kwanza tunaikata, mara ya pili tunaikata, mara ya tatu tunaikata, mara ya nne tunaikata, mara ya tano tunaikata, mara ya sita tunaikata, mara ya saba tunaikata. Kwa jina la Yesu nimekata kamba ya kukuzuia usiendelee, hautazuiliwa tena kwa jina la Yesu, hautazuiliwa tena katika jina la Yesu. Nasema hautazuiliwa tena, hautazuiliwa tena in the name of Jesus, hautazuiliwa tena. Hiyo kamba ambayo inakushikilia usiendelee, leo ninaikata kwa jina la Yesu. Hiyo kamba inakuzuia usiendelee, ndio hiyo inakatwa, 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 ndio hiyo inakatwa. Nakata hiyo kamba, nakata hiyo kamba, nakata hiyo kamba, nakata hiyo kamba, hiyo kamba ya kichawi ninaikata kwa jina la Yesu. Ninaikata kwa jina la Yesu, ninaikata kwa jina la Yesu, ninaikata kwa jina la Yesu, ninaikata kwa jina la Yesu. Hapo amefika ndio inakatiwa hapo hapo. Angalia hapo juu, asiharibu vitu. Naikata kwa jina la Yesu, naikata kwa jina la Yesu, naikata kwa jina la Yesu, naikata kwa jina la Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inua mikono yako juu. Uko mbele ya kamera. In the mighty name of Jesus. Ninakushika mateka sasa, ndio huyo. Nimekushika mateka. Nimekushika mateka. Nimekushika mateka. Nimekushika mateka. Nimekushika mateka na uchawi wako. Nimekushika mateka. Ndio huyo. Nimekushika mateka. Come out. Come out. Come out now. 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 Baya achana na watoto, na watoto. Come out now. Come out now. In the mighty name of Jesus. Mwamsheni mleteni hapa. Nenda msaidie yule. Achana na huyu. The mighty name of Jesus. Wewe uliyekamata anga yake sasa unaiachilia right now in the mighty name of Jesus Christ. Uliyeshika maisha yake kumtesa na unayeshika dada yake kumweka chini, ninawakamata nyote. Ninatoka hapa katika jina la Yesu, ninaingia mpaka kijijini. Haya moto ndio hiyo inachoma, madhabahu zenu zinavunjika leo. Ninakata kamba zenu, nakata mara ya kwanza, nakata mara ya Katika itakuachilia kwa jina la Yesu. Walifunga mpaka ndoa kwenye hii familia, na mimi nakuja kwa jina la Baba, ninakuja kwa jina la Yesu, nasema leo nakuja, nimetumwa nifungue watu niwaweke huru, nimetumwa nifungue watu niwaweke huru. Haya.